Tumekuja hapa kuangalia utayari wa uanzishwaji wa safari za reli kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Morogoro Dodoma. Ndio madhumuni makubwa ya safari yangu kuangalia kwamba je, tumejipangaje ili safari hiyo kama tulivyokusudia iweze kuanza mwezi wa saba kama tulivyopewa maelekezo na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeanza leo safari yetu kwanza kwa kutembelea kwenye EMU, kile kichwa cha mchongoko ambao tumeona wenyewe jinsi kilivyo ndani, ambao kwa sasa wataalamu wanafanya matayarisho ili vichwa hivyo vianze kufanyiwa majaribio. Hilo la kwanza. La pili, tukapata fursa ya kuangalia njia ambayo itatumika na treni kwa ajili ya kuingia bandarini kwa ajili ya kuchukua mizigo, yani port link. Kama mlivyoona, kazi tunnel zote au mahandaki yamekamilika sasa, iliyobaki ni kuweka tuta kwa ajili ya treni. Kazi nzuri imeenda, na kuna watu walikuwa wanauliza, je, pale treni inaweza kupita ndani? Nimeona pana urefu zaidi ya mita 7 na treni inaweza kupita na container bila matatizo yoyote. Baada ya hapo tumekuja kuangalia vivuko vya magari ambayo bypass. Tumeanzia pale Vingunguti, tumekwenda ya Kongea Airport na sasa hivi tuko hapa Gongo la Mboto. Kama mnavyoona kwamba kazi nzuri inaendelea na tumekusudia kwamba vivuko vyote hivi viweze kukamilika kabla au tarehe 14 Juni mwaka huu. Vingine vinamalizika next week, kwa mfano ile ya Vingunguti, nyingine vitamalizika baada ya hapo, lakini baada ya tarehe 10 Juni vyote vitakuwa vimekamilika na magari sasa yataweza kupita juu. Viko katika hatua mbalimbali kama mlivyoona namba 6 pale, sasa hivi kunataka kuwekwa lami leo, nyingine sasa hivi wanaanza kushindia kifusi na maeneo mengine yanaendelea vizuri. Kwa ufupi tu, vivuko vyote hivi vitamalizika tarehe 10. Kwa nini tumeamua tarehe 10? Kwa sababu tumeamua kuanzia tarehe 14 tuanze kupitisha treni ya abiria kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Treni ya kwenda Dodoma itaanza rasmi Julai 25. Lakini kwa nini tumeamua tuanze na Morogoro? Ni muhimu sana. Hivi vitu vina mifumo mingi, mifumo ya ticket, mifumo ya nini. Tunataka kuhakikisha kwamba mifumo yetu yote sasa hivi tunaifanyia majaribio, lakini tunataka kufanya majaribio practical. Wakati ule pengine una watu 2000, 3000 wanakata ticket, tunataka tuone hizo changamoto. Hatutaki kuja kuona tarehe 25 pale, tiketi haitoki, tiketi haifanyi vipi. Sasa tumejipa muda wa kutosha. Tarehe 10 naamini kama kuna, I mean 14 Juni tukianza, kama kuna changamoto yoyote tarehe 15 tunaitatua. Kama kuna changamoto nyingine ikijitokeza 16 tunaitatua. Mpaka tutapofika tarehe 25 mwezi Julai, tunaamini mambo yatakuwa safi na treni yetu itaanza kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Hii itakuwa ni treni ya mfano, na naomba nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania, hii ni treni yao, wajitokeze kwa wingi, waje wapande treni, hasa daraja la tatu, na naamini tutaweka bei ambayo itawavutia Watanzania wengi. Sasa hivi kuna mchakato wa kupata bei ambao kawaida unasimamiwa na LATRA ambao unafanywa kazi, wanafanyia kazi, lakini naamini itakuwa ni bei nzuri, bei ambayo itawezesha Watanzania, sababu kuna baadhi ya Watanzania wakisikia spidi 160 hawezi kufika watu kwenye kichwa. Sasa tunataka wapate hiyo fursa na wao waje wapande treni hii, angalau wakisikia spidi 160 waone jinsi kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi naendelea kuambia wenzangu hasa TRC tuendelee kujipanga kama tulivyoahidi, lazima tutekeleze. Hakuna tena kusema leo au kesho. Linalowezekana lazima tulifanya, tuhakikishe kabla ya tarehe hiyo 14 mwezi wa Julai kama tulivyosema, tunaanza Dar es Salaam Morogoro. Halafu tuje na utaratibu mwingi wa tiketi, tuje na tiketi. Najua kuna watu sasa hivi Dodoma kila weekend wanataka kusafiri kuja Dar es Salaam. Lazima tufikirie tuje na tiketi za wiki, tuje tiketi za mwezi. Kuna watu wengine wanataka kukata tiketi ya mwezi nzima. Tuweke utaratibu mzuri ambao tunatoa option ya tiketi mbalimbali, na mtu akichukua tiketi ya miezi mitatu tumpe na discount, sababu ile ni mteja wetu ambaye ni uhakika na tuna pesa ya uhakika.
Mimi naamini kutakuwa na mambo mengi na mazuri yatafanyika kupitia kwenye treni hii.
Kinachoendelea sasa hivi kwa maana ya kipande chetu cha Dar es Salaam Morogoro tuko asilimia 97.96, almost kwa asilimia 99 Mheshimiwa Waziri. Na najua kwamba tutakapotoka hapa tutakupeleka kuonyesha maeneo matatu ambayo ndio yamebaki ujenzi wetu. Mheshimiwa Waziri, kwa maana ya kipande cha pili Morogoro Makutupora tuko asilimia 96.73, lakini vile vile kipande cha Makutupora Tabora tuko asilimia 14.34 na Tabora Isaka tuko asilimia 5.8 na Isaka Mwanza tuko asilimia 57.08. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri, utekelezaji wa ujenzi wa Tabora hadi Kigoma unaendelea kwa maana ya kipande cha sita tuko asilimia 5.49 na taratibu za manunuzi zinaendelea kwa reli ya Uvinza Msongati. Mheshimiwa Waziri, tunapozungumza sasa hivi tunasubiria kupata no objection letter kutoka kwa African Development Bank ambayo itaturuhusu kuendelea na hatua za manunuzi. Kwa hiyo tuko katika hatua nzuri sana na tuna imani kwamba ndani ya hii miezi miwili inayokuja tutakuwa tumeshapata mkandarasi. Mheshimiwa Waziri, majaribio ya uendeshaji kati ya Dar es Salaam hadi Dodoma yanaendelea na kazi zilizosalia kwa kipande cha kwanza kuanzia Dar es Salaam hadi Morogoro ni kama ifuatavyo. Ukamilishaji wa ujenzi wa vivuko vya juu overpass kwa maana namba 6, 9, 11. Na hivi Mheshimiwa Waziri, tumepanga kwamba vivuko viwili vya mwanzo vikamilika tarehe 31 Mei, lakini na kingine tumepanga mpaka tarehe 10 tutakuwa tumeshakamilisha, kwa maana mpaka tumeshaweka lami kabisa na watu wameshaanza kupita. Mheshimiwa Waziri, vile kuna ukamilishaji wa uwekaji wa mageti kwenye uzio. Hili ni tako la kwa ajili ya safety. Lazima tunaweka mageti watu wasiingie kwenye maeneo ya uendeshaji. Mheshimiwa Waziri, vile vile kuna ukamilishaji wa majaribio ya mfumo TEHAMA, ishara na mawasiliano, hili linaendelea. Tulishafanya na majaribio internal ya kukata ticket kuona kwamba system ina behave vipi. Lakini Mheshimiwa Waziri, kama unavyojua ni kwamba kwa maana ya uendeshaji wa awali utakapoanza hiyo tarehe 14 mwezi wa 6, wakati tunasubiria launch rasmi tarehe 25 mwezi wa 7, itatupa mwelekeo mzuri sana, kwa sababu tunataka kwamba hizi karibia mwezi mmoja ule tutaona behavior za system zetu zinavyoendelea. Hiyo wakati tunakuja kuanza sasa mwezi wa 7 kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais alivyotuelekeza, basi tuwe very comfortable. Mheshimiwa Waziri, vile vile tunaendelea na ukamilishaji wa Port Link ambao sasa hivi Mheshimiwa Waziri utaenda kuona tuko asilimia 76.91 na ifikapo tarehe 30 Juni 2024 kazi ya tuta pamoja na kivuko kilichopo barabara ya Nyerere itakuwa vimeshakamilika. Mheshimiwa Waziri, nafikiri yote tutaenda kuyaona sasa hivi muda sio mrefu. Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa vitendea kazi tayari mabehewa 28 na vichwa vitatu vya treni vimekamilika katika hatua za majaribio na viko tayari kwa uendeshaji. Mheshimiwa Waziri, hii ni tako la kisheria lakini vile na compliance kwamba kabla kichwa hakijaanza kufanya safari au treni haijaanza kufanya safari, kuna minimum kilomita lazima imeshaenda, lakini kuna testing vile vile ambazo ziko katika layers tofauti tofauti, lazima mmeshazitimiliza, na hiyo ndio tunaweza kusema hii kichwa kinaweza kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna vichwa vitatu ambao tayari tunaweza kuanza kufanya kazi wakati wote na mabehewa 28. Aidha, majaribio yanaendelea kwa mabehewa 14 na seti moja ya EMU na vichwa 6. Mheshimiwa Waziri, nafikiri utaiona EMU iko hapo na vitu kutoka hapo tunaenda kuiona. Na yenyewe tunaendelea na majaribio, itakapofikia wakati wake itakuwa tayari sasa kwa kuanza safari. Mheshimiwa Waziri, kwa kuzingatia maelekezo ya kwanza kwa uendeshaji wa Dar es Salaam Dodoma ifikapo mwishoni mwa mwezi Julai kwa maana tarehe 25, shirika linakamilisha hatua ya awali ikiwemo miongozo ya uendeshaji, rasilimali watu tayari na miundombinu na vitendea kazi kama nilivyotaja hapo juu. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, tarehe zilizopangwa na shirika kuanza uendeshaji ambao Mheshimiwa Waziri tayari hata bodi yetu tumeshaipelekea hizi tarehe 14 Juni Ambao itakuwa ni uendeshaji awali na kwa maana itakuwa ni kati tu ya Dar es Salaam na Morogoro, lakini safari rasmi kwa maana ya Dar es Salaam Dodoma tunategemea kuanza tarehe 25 Julai 2024 kati ya Dar es Salaam Dodoma. Lakini kama nilivyosema kwamba hii itatupa mwanya mzuri sana ni kuanzia tarehe 14 ya kuona behavior za system zetu, lakini vile vile na uendeshaji kwa ujumla. Kama kuna kitu ambacho kinatakiwa kurekebishwa, nafikiri wakati huu itakuwa ni wakati mwafaka kujipanga kabla ya tukio kubwa linalokuja tarehe 25. Mheshimiwa Waziri, tarehe iliyopangwa kuanza uendeshaji kati ya Dar es Salaam na Morogoro ni kwa malengo makuu yafuatayo: kujenga uwezo wa kiuendeshaji kwa kuratibu mapungufu yanayoweza kujitokeza na kuyafanyia kazi mapema kabla ya kuanza kwa uendeshaji wa Dar es Salaam hadi Dodoma kwa tarehe iliyopangwa; kuijengea jamii imani ya shirika na mradi kwa ujumla kwa wakati wa ukamilishaji wa maandalizi kati ya Morogoro na Dodoma. Mheshimiwa Waziri, najua hili limekuwa likizungumzwa, waandishi wa habari natoka clip, tunaanza Februari, tunaanza Novemba, tunaanza. Kwa Mheshimiwa Waziri, nafikiri hili vile vile kwa maana ya public itakuwa ni sehemu vile vile ya kufanya promotion. Kwa tunaanza hii itakuwa imeshajenga taswira ya watu kuwa aware kwamba tarehe 20 hii inapokuja basi watu wanajua kwamba treni tunaanza rasmi. Mheshimiwa Waziri, vile vile kuanza kufanya biashara na kuingiza mapato kwa shirika kwa kuitumia miundombinu iliyo tayari ya Dar es Salaam Morogoro. Ni obvious Mheshimiwa Waziri, kama tumeshamaliza kila kitu, hakuna sababu ya kusubiria. Kwa sababu mkishaanza hata katika uendeshaji wa karibu hapo tutaweza kuingiza kipato. Mheshimiwa Waziri, sambamba na hilo tunatambua changamoto ya kibajeti zilizopelekea kwa baadhi ya IPC, lakini Mheshimiwa Waziri, najua kwa upande wa Wizara ya Fedha wanalifanyia kazi kwa karibu sana, kwa maana kwamba tunapokuwa tunaendelea ujenzi huu ni lazima uhakikishe kwamba kuna wakandarasi wanalipwa, kwa sababu kulikuwepo na kilio cha kwamba baadhi ya subcontractors wakalalamika. Lakini hili Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema, tulishakaa na Wizara ya Fedha, lakini vile tumekaa na wakandarasi wetu wa Yatma case kuhakikisha kwamba wakandarasi ambao walikuwa na wadai wamewalipa, kwa sababu ili waweze kuendelea ku supply hizo material. Mheshimiwa Waziri, kwa maana ya shirika la reli linapenda kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais.